Hi ladies and gentlemen, so guys, I hope you are doing well. Na hii video nafanyia watu wenye wanatoka Kenya saa hii. Kama unatoka Kenya saa hii, kindly this video is for you. So wakati ambao unatoka Kenya, kwa sababu that is kama hujawahi panda ndege tena, maybe kuna ka experience kengine kana kujanga, maybe kama wewe ni lady, una ndege ikianza tu kupanda we unashtuka, alafu unaanza kunyesha. So guys, kama una travel for the first time unakuja Gulf, we ni vizuri tu uvae inaitwa aje, uvae hizi vitu zenye tunatumianga hadi ni mesa always. Vizuri uvae always. Haya, kitu ingine guys, wakati ambao unatoka Kenya unakuja katika nchi za Uarabuni, acha nikwambie vitu zenye unafaa kubeba. Unafaa kuwa na kama weka kusugua nini, kama weka kusugua miguu, unafaa kubeba toothbrush yako. Lakini ukifika hii side ingine utafanyiwa shopping. Although kuna watu wabaya wenye hawafanyiangi wengine shopping. So unafaa ubebe toothbrush na toothpaste kadogo tu, ubebe Armis ama maybe mafuta yoyote yenye utakuwa unajipaka tu, mafuta kidogo tu. Aya, kitu ingine, kama wewe ni mtu unajua kujishuka, ubebe mauzi na mapisi. Although huku kuna kuanga nazo supermarket ziko lakini hakuna piece, ni mauzi peke yake. Lakini piece unaweza order kwa Shein. Lakini ni vizuri ukitoka nayo Kenya. Aya, ukitoka Kenya ni vizuri ubebe tu tupanti tu. Beba panti kama tatu. Unajua ndio huku kuna ukifika huo unafanyiwa shopping, lakini by the time unafanyiwa at least hata mwarabu wako anaona umejipanga kweli. Yaani hii ni ya for the sake of mwarabu wako akikosa kukubaia. Alafu kuna wengine ukifika Gulf huwa unakuja unapewa manguo mzee, unapewa mpaka mapanti, hujui kama huyo mtu alikuwa mgonjwa huko kwa private parts, unaona? So ndio maana nawaambia mbebe hizi vitu. So hakikisha umebeba tupanti tutatu ama tano. Hakikisha umebeba bra tatu ama tano. Hakikisha umebeba stocking ya kulalanga, stocking ya kulalanga ya kujifunganga nywele. Aya, hakikisha umebeba maybe, mi na advisingi watu wabebe madera, madera zenye ziko, si eti ziko fitting, zenye ziko extra. Ubebe madera tu mbili ama tatu. Yeah, in case ufike huku wakose kukununulia nguo. Aya, beba tu slippers, tule tu slippers tu twa kuoga. In case wakatae kukubaia viatu za kuoshanga, za kukanyaga huku, kwa sababu huku kuna kuanga na tiles, na the more unakanyanga tiles, the more baridi inakuingia polepole. Sijui hiyo ugonjwa ya magoti inaitangwa aje. Sio arthritis. Unashikwa na arthritis. Ni arthritis ama ni meningitis? Hapana, meningitis ni ya kichwa if I'm not wrong. So hiyo ugonjwa ya manini magoti inaitangwa arthritis. Yaani baridi inakuingia tu polepole, inakuingia tu polepole. Alafu guys, we ile siku utakuwa kwa airport alafu uende kwa hizo choo za airport. Hizo choo za ndege za flight, ndani ya flight. We, niliendanga kwa hiyo choo. Niliingia my friend. Nilisema sasa ndege imeanguka. We, hizo choo mpaka niliambia mamangu. Ile nili home mimi nilienda nikaelezea mamangu. Mamangu akaniambia we, usiwahi ingia kwa hizo choo tena, afadhali ujisusulie hapo kwa ndege. Imagine mamangu aliniambia hivyo. Unajua vile alikuwa ananiambia ati naweza ingia kwa hizo choo alafu nisaulike hapo. Nikamwambia siwezi saulika, siwezi saulika we, lakini hizo choo. Guys, by the way, hebu let us know what was your experience kwa flight mara yako ya kwanza. Mimi kwanza guys, acheni niwaambie kama itakuwa mara yako ya kwanza, sijui kama watu wote walikuanga kama mimi. Unajua Mimi nilipoteza, yani niliacha kusikia ndege ikipanda, sijui tulikuwa tunateremka. We my friend, yani masikio ikafungana kabisa. Yani niliambia Mungu, Mungu wangu, yani nilitoka Kenya nikuje kupoteza masikio yangu jamani, nikiwa kwa ndege. Why all this? Yani it was my worst experience ever. Hmm? We niliacha kusikia kabisa. By the way guys, comment at the comment section, mtuambie nyinyi experience zenu za mkikuja Gulf. That is wenye hamkuwahi panda ndege ilikuwa aje. We, hiyo kitu sio mchezo by the way guys. So guys, mimi nimeona ni vizuri tu nikuje niwaambie hapa, na kuna watu wengine maybe unajua ile hampo. Kuna watu wengine maybe wananiuliza what about Norplant, hizo Norplant zenye mnaekangwa, hizo dawa za miezi 3. Hizo dawa mi naonanga kama unajua vizuri sana utakemboi na utamaliza 2 years uende kwenu. Mimi huwa na advise mtu asikuje na hizo madawa huko huku. Juu unajua kwa nini hizo Norplant maybe za 2 years, 5 years, whatever, unaweza kuja nazo huku climate change ikuaffect. Hizo dawa zianze kukusumbua. Unaona mtu kama mimi nikiwa Kenya zilinikataa zote kabisa. Nikasema je, nikikuja nazo zote huku? So me I don't advise watu wakuje na hizo manoplant huku ma whatever. Mi juu climate inaweza kuja ikuaffect juu ya hizo dawa. Maybe ukae hapa sana. Si unaona kuna watu wanakemboi kama hawakuwa wanajua watakemboi. Uende huko nje, imefika wakati wa kutolewa, hakuna mahali unaweza enda kutolewa juu wao sio wao walikuweka, hawajui hizi ni nini. Maybe upate hata huku Gulf hawatumiangi hizo manoplant, si unaona itakuwa gori kwako. So watu wenye wamekuwa wakiniuliza hivyo, wacheni, ngojeni watu maybe wawaambie ni vizuri kukuja na Norplant ama sio vizuri. Someni tu kwa comment section, mtaona majibu juu mimi sijui, lakini nasemanga if I were me, mimi singekuja na Norplant. We itaniharibikia juu ya climate change. Si mnajua climate change ya Asian continent sio kama ya African continent. So guys, please, in case you are new to our channel, make sure umesubscribe. Don't forget to share, like and turn on the notification bell. Happy Eid al-Adha to all Muslims in advance. See you in the next video, guys.